Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki. Hujambo mahali popote ulipo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Tumekuandalia mengi. Kumbuka leo ni siku ambayo matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 KCSE, mtihani uliofanywa mwaka jana mwaka 2024 yametangazwa leo hii. Kumbuka ni shughuli ambayo Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba akishirikiana vilevile na Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC wameweza kuifanikisha leo hii baada ya kuwasilisha ripoti kwa Rais William Ruto mapema leo asubuhi. Hebu tusikilize Waziri Migos alichozungumza. Na sasa mtazamaji, tutakuletea baadaye sauti yake ama picha zake waziri, lakini kwa sasa hivi tuelekee kwake Elvis Kosgei aweze kutufahamisha kinachoendelea huko ambapo shangwe na vigelegele vilitawala katika kaunti ya Nandi, shule ya upili wa wavulana ya Kapsabet, baada ya wanafunzi zaidi ya 20 kujizolea alama ya A. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei amejumuika na wanafunzi na walimu shuleni humo, na sasa tuungane naye mubashara.
Kujeni, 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 njooni karibu.
Ochieng.
Njoo, njoo. Muni surround bwana. Si muende tena mpaka huko. Kuja captain hapa.
Naam, tunajia katika shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet iliyopo katika kaunti ya Nandi, ambapo kwa mujibu wa mwalimu mkuu ama mkuu wa shule hii bado wanaendelea kuyapokea matokeo, lakini yale ambayo wameyapokea tayari wanasema kwamba ni ya kuridhisha. Ya nini kuandikia wino wakati tu, ya nini kuandikia mate wakati tuna wino? Tupe tu kidogo ikisiri kuhusiana na yale matokeo ambayo umepokea, mambo yako namna gani? Najua kwamba hii ni shule ambayo Wakenya wengi na wazazi wengi hasa wana matumaini makubwa. Mambo yako namna gani kufikia sasa?
Yeah, asante sana. Mimi ni Chief Principal Kapsabet High School, Mr. Kipchumba Mayo, ambapo sasa tunaendelea kusherehekea results za mwaka uliopita, mwaka wa 2024. Tunaendelea kudownload results kwa sasa hivi tumepata alama za A 38, alafu A minor, na hiyo ni nambari kama idadi ya wanafunzi wenye walifanya mtihani mwaka uliopita ni 500, lakini kwa sasa ni zaidi ya download ya results ya 200, wanafunzi 200 kwa sasa. Hiyo inaonyesha kwamba kuna ishara nzuri ya kwamba wanafunzi wetu watafanya vyema zaidi kuliko mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulikuwa na alama ya 10.3 mean score, na kuna ishara ya kwamba tunaweza kupitisha hiyo alama zaidi ya hiyo. Tunashukuru Mungu, tunashukuru wanafunzi ya hii shule wenye wamefungua leo. Ndio unaona wanafunzi hawajachangamka sana, walifika leo. Tunawashukuru pia wanawazazi na bodi ya management ya shule. Kapsabet Boys ni shule imeendelea kufanya vizuri sana. Imekuwa na tradition na culture strong for the last 15 years ya hii 844. Tukiwa tunaendelea kumalizia hii system ya 844, kama kuna groups tatu, form 2, form 3 na form 4. Tumeweza kuwa shule ya STEM, hiyo ni ya sayansi, teknolojia, engineering na mathematics, na tunaona tukielekea mkondo wa CBC na tutachukua mkondo wa STEM kwa mtihani, kwa system yenye inakuja.
Tukikisia kisia wadadisi wa masuala ya elimu wanasema kwamba huenda hii itakuwa miongoni mwa shule bora hususan kwenye mtihani wa kitaifa wa mwaka 2024. Je, siri ya mafanikio ilikuwa ni gani ukilinganisha na hiyo miaka ambayo iliyopita? Na je, legacy ya Kapsabet Boys bado inaendelea kung'aa?
Nafikiri Elvis, hakuna siri. Siri ni kwamba Kapsabet Boys huwa tunajiandaa mapema, tunajiandaa kuanzia form 1 all the way to form 4, na ile nidhamu ya wanafunzi huwa ni imekuwa tradition. Pia tunashukuru ya kwamba walimu pia ni wale wenye wanafanya bidii kila wakati, wazazi pia wana bidii, na shule yetu tukisherekea miaka 100 mwaka huu kuanzia mwaka wa 1025 mpaka 2025 tunasherekea miaka 100, na ni shule imeweza kutoa results bora sana kwa miaka zilizopita, na tukiona pia ni shule imetoa marais wawili na pia na wale wa the leaders of the industry kama ma engineers, madaktari na wale wote. So ni shule inakuwa na ile tradition, inakuwa na culture nzuri na maandalizi mema, na pia discipline ya shule iko juu sana. Nataka nikuhakikishie hiyo. Kapsabet Boys inajulikana kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Aha.
Huku tukiendelea labda kusubiri matokeo, kikisia kisia, unaona kwamba mnaweza gonga ngapi hivi na Maandalizi ya mtihani wa mwaka 2024 kulinganisha na hiyo miaka ilipita, tofauti ilikuwa ni ipi?
Kila wakati shule tunaona kwamba matokeo inaimarika kulingana kila mwaka. Kwa wale wanafunzi wenye wako kidato cha pili, cha kwanza, cha tatu na cha nne, wanakuwa kwamba wanafanya vizuri kuliko wale wanafunzi wako kidato cha nne wakati ule. So kwa hivyo tunatarajia kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Sitaki tu kuassume ya kwamba nitajua, lakini ishara ni kwamba wanafunzi watafanya vizuri. Aha.
Asante sana. Wacha tuzungumze na naibu kidogo, atuambie mambo yako vipi, maandalizi yako namna gani na matarajio ni yapi?
Asante sana. Tunashukuru sana kwa siku ya leo ambapo tunatarajia matokeo mazuri sana. Kama vile mwalimu mkuu alivyosema, tunaendelea ku download yale matokeo. Kwa sasa tuna A 38 na A nyingine A minus inaendelea kudondoka polepole na zile grade zingine. Nafikiri baada ya muda mfupi tutakuwa na matokeo yote, na tunafurahia sana. Tunaendelea kuwatayarisha wanafunzi. Siku ya leo tunafungua na tumewapokea wanafunzi. Tuna vijana ambao wako nyuma yetu, wanafurahia sana haya matokeo. Tunashukuru sana. Yes.
Asante sana. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba tunashukuru kwa matokeo mema, tunashukuru Mungu, tunashukuru jamii ya Nandi, tunashukuru pia na wazazi wa hii shule na wanafunzi pia kwa nidhamu ya hali ya juu. Wanafunzi ama namna gani? Mko juu? Asante sana, tunafurahia sana, asante sana.
Asante sana. Ndio mkuu wa shule ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi, na kama tunavyoona kwamba matokeo tu ambayo tunapata kwa kufikia sasa ni kwamba alipata A 37, A minus ikawa tena 37, B plus hadi kwa sasa ni 31, B nasema ni 18, B minus ni 8, C plus 2. Haya yote naona ni karibu 133, lakini ni bado tu matokeo ambayo yanaendelea kujidhihirisha katika shule hii ya upili wa vulana ya Kapsabet ambayo ipo katika kaunti ya Nandi, na ni mambo ambayo tutakuwa tu tukitarajia hasa kujua ni yapi ambayo yatakuwa yakitokea katika shule hii.
Nam, asante sana.